Hello, naitwa Tabibu Lois, nikukaribishe tena katika chaneli hii, katika familia yetu pendwa. Katika chaneli hii mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza kuniona, tunasali, tunamuomba Mungu, tunaamini Mungu yupo, anakaa ndani yetu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunaamini katika nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini yako yoyote. Uwe Mkristo, amini katika dini yako. Uwe Muislamu, amini katika dini yako. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za asili, lakini pia tusivunje sheria ya nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu ni universe inakupa zawadi. Nguvu za asili ni kitendo. Fanya kitendo cha imani, halafu Mungu anaruhusu universe ikupatie unachotaka wewe. Kila kitu kipo duniani, kila kitu kiko ndani yako, ni kiasi cha wewe tu kukiita. Ndani yako una nguvu kubwa sana za kusababisha vitu vitokee. Ndani yako una nguvu kubwa sana za kusababisha mitetemo. Ndani yako una nguvu kubwa sana ya kuweza kubadilisha ulimwengu. Nikupe mfano tu mdogo. Huwa natoa mara nyingi mfano kwamba labda unawaza kujenga nyumba, hauna chochote. Kwa utaanza na kitu cha kwanza, lazima ufanye kitendo cha imani cha kutafuta fedha. Utakuja kitendo cha imani cha kununua kiwanja. Utakuja kitendo cha imani cha kununua vifaa na kutafuta mafundi. Nyumba inakamilika, tayari universe inakuwa imekubariki, lakini ulianza kwa imani. Na wakati mwingine unaweza kuwa na uwezo kila kitu, lakini universe ikikataa, hata hiyo nyumba hautaimaliza, hata hiyo nyumba hautaijenga. Kwa hiyo tunatakiwa uishi vizuri kwa sheria za asili pamoja na za ulimwengu. Sasa nilipigiwa simu moja kutoka Kuwait na dada mmoja alinipigia akiwa na huzuni sana. Yeye amefanya kazi kule miaka 6. Baada ya kufanya kazi kwa miaka 6, akaja bosi mpya, manager mpya ambaye alikuwa anamfitinisha sana na kampuni na mabosi wake. Lakini lengo kubwa la yule manager alikuwa hamtaki yule binti pale, alitaka alete mtu wake. Sasa unapoishi na watu wakorofi kama hawa ofisini, unatakiwa uiamrishe universe itende kitendo cha imani cha kumtandika, kumsambaratisha yule mtu anayetaka kuharibia kazi, mtu anayetaka kuharibia biashara. Una duka lako, anaingia mtu na viara vyake, anataka kuhamisha pale aweke yeye duka lake. Sasa utafanyaje vitendo vya imani? Utafanyaje kumharibu huyu mtu kabisa? Nitakufundisha remedy 3 hapa, na zote lazima uzifanyie kazi kwa mara moja. Unaona? Sasa remedy ya kwanza nimeshafundisha mara nyingi, nguvu ya chumvi ya mawe. Utachukua chumvi ya mawe, sea salt kama hii, utaweka kwenye kiganja chako. Ukisha kwenye kiganja chako unaiactivate, unaipulizia pumzi yako mara 7. Ama unaweza ukaianika nje juani kwa saa nzima. Au kama kuna mwezi unaiacha usiku kucha kwenye mwanga wa mwezi, afu asubuhi ichukue. Lakini pumzi ndio kila kitu. Utapumzia pumzi yako mara 7 mpaka safari 7. Baada ya hapo utaiamrisha chumvi hii na kutuma ukamsambaratisha huyu mtu. Mtaje adui yako anataka kuharibia kazi, na kutuma ukamsambaratisha huyu mtu kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na kuamrisha wewe fulani kupitia chumvi hii isiyoshindwa kitu chochote, ukapate kusambaratika, upate ajali, usambaratike. Yaani ongea maneno ambayo ni ya kumlaani. Alafu chukua hii chumvi nenda kairushe mbali na nyumbani kwako, nje ya nyumbani kwako. Hiyo ni remedy ya kwanza, na lazima zote tatu ziende sambamba. Utachukua tena remedy ya pili. Remedy ya pili, utachukua karatasi nyeupe kama hii isiyokuwa na mstari, utaandika majina ya huyo adui anayetaka kuharibu kazi yako. Utaandika majina yake matatu. Ukishaandika majina, chukua pilipili kichaa, pilipili nyekundu kama hizi. Zinapatikana wapi? Kwenye maduka ya Wahindi au Waarabu. Pilipili kichaa utaweka juu ya jino ulilomwandikia, utaweka juu ya jino ulilomwandika huyu adui anayekuharibia maisha yako. Halafu utasema kali kidogo, kali sana, sio kidogo. Utasema, Mwenyezi Mungu, huyu mtu anataka kuniharibu maisha yangu, na kwa nguvu ya pilipili hii uliyoiumba, pilipili inaweza kukatakata kitu chochote na ukiharibu. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu kapate kumsambaratisha huyu mtu, kapate kumharibu huyu mtu Ongea maneno, naamrisha ajali, naamrisha mapigo ya Mungu, naamrisha mikosi, naamrisha vifo vimsambaratishe huyu mtu aondoke ili eneo. Utaikunja karatasi kuelekea mbele, usielekeze kwako. Kunja hii karatasi kuelekea mbele. Halafu utaikunja namna hii. Ukifanya remedy saa 6 usiku inakuwa na nguvu sana. Ila kama unaweza kufanya saa 6 usiku, basi fanya muda wowote. Halafu tutaamrisha moto kwa nguvu ya moto, moto wenye uwezo wa kuteketeza kitu chochote. Nguvu ya moto. Utaizungusha hii karatasi, hakikisha isiungue. Tumia moto wote huo wa mkaa, mimi natumiaga mishumaa mara nyingi. Utamwomba, Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu, huyu mtu akapata kuteketea kwa nguvu za moto, kwa nguvu, yani ongea, naamrisha mapigo kwako, mapigo ya upanga, upate ajali, upate mikosi, kama unavyotaka kuniharibia kazi. Basi utasali hivi. Baada ya hapa utaenda ukaizike hii karatasi ardhini. Chimba shimo refu, fukia kabisa kwa nguvu za ulimwengu, sema nakuangamiza na kumaliza ewe adui yangu. Fukia. Remedy ya pili hiyo. Remedy ya tatu, zote zimeenda kwa adui. Lakini kumbuka, sio kwamba uwe umemchokoza wewe halafu fanya hizi remedy. Huu ubaya unaweza kukurudia wewe. Universe huwa haidanganywi. Kwa hiyo hakikisha amekuchokoza, amekukorofisha, na sio kukuchokoza tu kwa kawaida ambako hakuleti hatari yoyote. Awe anahatarisha usalama wa kazi yako, maisha yako, familia yako, watoto wako, biashara yako, ndoa yako. Ndio unaweza ukafanya hizi remedy. Kwa hiyo utachukua kitu cha tatu, utachukua kitunguu saumu. Kitunguu saumu hakuna mchawi wala uchawi unaweza kupita kitunguu saumu. Utachukua kitunguu saumu, utachukua marker pen kama hii. Utaandika jina la huyo mtu kwenye migongo ya kitunguu saumu. Labda anaitwa majina matatu, labda anaitwa Tito, Maziku, Matayo. Kwa hiyo utaandika kwenye mgongo wa kwanza, nadhani hapo unaona nimeandika majina. Utakuja mgongo wa pili utaandika, tafuta kitunguu saumu chenye migongo mikubwa, na upande wa tatu andika majina matatu ya huyo adui kwenye hiki kipande cha kitunguu saumu. Halafu utachukua wembe, utachukua wembe namna hii, wembe ambao hamjui wembe, Wakongomani kidogo wananiuliza maswali. Kwa Kiingereza nadhani inaitwa leza, leza, wembe huo. Utakatakata hii kitunguu saumu. Kwanza utamuomba Mwenyezi Mungu, utasali, Mwenyezi Mungu, huyu mtu anataka kuniharibia kazi, anataka kuniharibia familia, anataka kuniharibia maisha yangu. Na kuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu zako kubwa za ulimwengu ukapate kumharibu huyu mtu. Halafu wakati unasali unaanza kukata hii kitunguu saumu, usikiachanisha, kichome tu namna hii. Kichome. Wewe fulani, huku unachoma choma jina lake. Ninakuharibu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu, ninakuharibu. Utasali kama dakika 10 nzima ukapate kuangamia, ondoka hapo ofisini. Halafu utachomeka uwembe katikati namna hii. Hivi, uwe wembe mpya ambao haujawahi kutumika. Wembe mpya. Ukishachoma katikati namna hii, tafuta sehemu, nenda kazike hiki kitunguu saumu. Utasema tena chimbo shima refu. Utasema wewe fulani, kuanzia leo ninakumaliza, ninakuharibu kwa nguvu za ulimwengu na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Amen. Hasa subiria muujiza kutoka katika universe, kutoka katika nguvu za ulimwengu. Utaona huyu mtu kwa remedies zote tatu hawezi kuruka hata moja. Hata moja isipofanya kazi ya pili itafanya. Hata isipofanya ya pili ya tatu, subiria ndani ya siku 7 mpaka 40. Utaona maajabu ya Mungu. Pili, wakati mwingine watu wanaweza wakawa kuchukia kwa sababu mwili wako una mikosi, kwa sababu mwili wako una nuksi. Endelea sana kuogeza mkojo wako ama chumvi ya mawe. Utaondoa mamikosi yote, kuchukiwa kote. Naitwa Tabibu Lois, lakini pia ninatibu magonjwa sugu. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 4, ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe, matatizo yote ya kizazi, ugumba, magonjwa sugu, UTI sugu, PID sugu. Tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Ni vizuri ukawahi kabla hujawekewa mpira au catheter ukojorea. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na sukari. Moyo uliopanuka kwa sababu ya presha, sukari iliyoko juu sana tunaishusha taratibu, ndani ya mwezi mmoja itashuka. Kwa hiyo tunazo dawa pia kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya uzito, mifupa, magoti. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, asma inayobana, asma na kutibu kwa wiki 3 unapona. Kwa watoto lazima awe na msimamizi wa kunywa dawa.
Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto mkubwa wa biashara. Una biashara unaona haieleweki, haiendi, basi tunazo dawa. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mpenzi amekuacha, haeleweki, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Labda zimeisha kwa sababu ya magonjwa ya pressure, kwa sababu ya magonjwa ya kisukari, lakini pia labda kwa sababu ya masturbation, kujichua ama kuendesha sana baskeli na pikipiki. Basi kwa maswali zaidi na maelezo zaidi kuhusu magonjwa utanipigia, lakini kuhusu remedy za universe hizi za YouTube ambazo nafundisha hizi utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ukuta haipatikani basi labda nakuwa aidha niko safarini ama network ni shida kidogo, unanitumia message. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.